Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, na hii ni situation ambayo inamhusu Harmonize kwa mara nyingine tena. E bwana, Harmonize ameingia kwenye hot water baada ya kurelease ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Furaha, moja kati ya track ambazo sasa hivi bwana, kusema ule ukweli, ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kupitiliza. Yaani katika ngoma ambazo zinafanya poa, basi hii hapa ya Furaha ya Harmonize ni one of the best song kwa sasa hivi, kutokana na kwamba watu wengi sana wameipa time, imepata airtime ya kutosha, na by the way ina trend, iko namba moja huko YouTube na katika platform nyingine tofauti tofauti za streaming za mziki almost Afrika yote. So ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa very successful, na hii imekuja baada ya Harmonize kurelease ngoma ya kwanza ilikuwa inakwenda kwa jina la X, ambayo kusema ule ukweli haikupokelewa vizuri, lakini hii hapa ya Furaha bwana, 100% hata mimi pia nime appreciate, ni one of the best tracks kutoka kwake Harmonize kwa mwaka huu hapa 2025. Sasa basi ngoma hii bwana imeingia katika controversy dhidi ya msanii nguli wa mziki huu wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la LINEX Sunday Mjeda. Nadhani utakuwa unamfahamu LINEX, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri tu kwa kipindi kile. Sasa hivi hafanyi vile kama ambavyo alivyokuwa anafanya awali, lakini ni moja kati ya wasanii ambao bado wapo wanafanya performance kama kawaida, na kila anapo perform ni kwamba watu wengi sana huwaga anawagusa emotions zao, anawakumbusha enzi zile ambazo LINEX anafanya poa. Kwa hiyo zile moment ambazo watu walikuwa wanapitia katika maisha yao, obviously basi watakuwa wanakumbuka kipindi LINEX ana perform baadhi ya ngoma ambazo alizitoa kitambo kile. Lakini pia ana ngoma nyingine kibao mpya, japokuwa hazijapata momentum, lakini bado ni msanii mzuri na nadhani kila mtu anakuwa anamfahamu LINEX wa baadhi ya ngoma kama vile Salima na nyingine kibao, kwa sababu alishawahi kushirikiana pia na Diamond katika ngoma mbili, hiyo Salima na nyingine inakwenda kwa jina la Kigoma, ile chorus aliiua yeye LINEX, ile Leka Tutikite, ilikuwa ni moja kati ya best chorus kwa kipindi kile cha miaka ya 2012, actually kipindi tuko labda form 4 nadhani kama sikosei. So huyu hapa LINEX amekuja kumlalamikia Harmonize na ametoa onyo kwa Harmonize kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Furaha, ngoma ambayo sasa hivi hapa ina trend namba moja. Kwa mujibu wa habari ambazo zimesambaa mitandaoni katika peji mbalimbali, unaambiwa kwamba LINEX Sunday Mjeda ametoa lawama kwa Harmonize kwamba baadhi ya mistari na verse ambazo Harmonize ameziandika zinafanana na ngoma yake ya zamani kidogo. Tunazungumzia nyimbo ya Furaha ya Harmonize bwana, inafanana na nyimbo ya LINEX ambayo inakwenda kwa jina la Moyo wa Subira. Ukiwa kama mdau, kama unakumbuka, moja kati ya ngoma ambazo LINEX alizifanya ni hii ya Moyo wa Subira ambayo ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana. Sasa kuna kipande ambacho LINEX aliimba katika wimbo huo wa Moyo wa Subira, alisema kwamba kisa kujua furaha yangu ni wewe ukanifanya niishi kwa majonzi tele. Kipande hicho kinafanana na chorus ya Harmonize ambayo inaitwa Furaha Yangu Ni Wewe katika wimbo wake wa Furaha. Kwa mujibu wa LINEX anasema kwamba ni kama vile jamaa amekopi au amesample ngoma yake. Umeona bwana? So kipande hicho cha chorus cha Harmonize, LINEX anadai kwamba kinafanana kabisa na kipande cha wimbo wake wa Moyo wa Subira ambapo na yeye pia aliimba the same style. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimeleta huu utata huko mitandaoni, na kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba acha kutumia mashairi yangu kwenye nyimbo zako, sijafa bro. LINEX ameandika hivyo, afu akaandika kwamba bwana LINEX amempiga onyo kali Harmonize kwa kukopi mashairi yake na kuweka kwenye nyimbo yake ya Furaha. Je, hizi nyimbo zinafanana? Watu wanajiuliza hivyo. Page nyingine hii hapa ameripoti the same thing wakiwa wanasema kwamba bwana, kwa hiyo Sunday Mjeda anataka kusemaje hapa? Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba wamekuja hapa wameandika na yenyewe pia kwa kirefu zaidi, wameandika kwamba bwana mwanamuziki LINEX Sunday Mjeda amempiga onyo kali mwanamuziki Harmonize baada ya kukopi mashairi yake na kuyaweka kwenye ngoma yake ya Furaha. LINEX ameweka ujumbe, ameandika kwamba sema kuna mwana, acha kabisa kutumia mashairi yangu kwenye nyimbo zako, sijafa, I'm still alive bro. Do your stuff since umeanza game yako I follow I what akipendacho binti, yeah, that's my stuff bro, fanya vitu vyako, fanikiwa utakavyo, sina short, sina adui. Umeona? So hiyo ndio kitu ambacho Amekizungumza Linex kuhusiana na hii ngoma ya Furaha kutoka kwake HARMONIZE Konde Boy. So wadau wamekuja kuweka maoni yao. Na moja kati ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section ni official Baba Levo. Baba Levo bwana amekuja amecomment hapa katika page ya Linex, ameandika kwamba bwana, ila Linex anahitaji matibabu kwa kweli. Yaani Baba Levo mwenyewe amekuja kumcrush rafiki yake wa karibu kabisa kutoka Kigoma huko Linex, kwamba Linex bwana anahitaji matibabu kwa kweli, kwa sababu inaonyesha kwamba hata yeye mwenyewe pia Baba Levo anaona kabisa kwamba ngoma hii hizi ngoma hazifanani. Yani ngoma ya Furaha ya HARMONIZE na nyimbo yake ya Moyo wa Subira hazifanani. Sasa inakuwaje anakuja kumchimba biti kijana wa watu baada ya kutoa ngoma zake? Umeona bwana? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana pumbavu zake, hebu atulie na stress zake zisije zikaja zikamtoa uhai. Kwa sababu bwana tulioshindwa kuandika kitu tujuane hapa. Irene anasema kwamba bwana, mkiambiwa kwamba acheni bangi ya msikii. Haya sasa hizi nyimbo zimefanana wapi hapo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Simba Abduli anasema kwamba bwana mpumbavu kweli, yani neno furaha ni mali yako au vipi? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu kwamba bwana huyu jamaa hebu mwambieni aende zake mbele huko. Kuna mtu mwingine anasema bwana mbona vitu ni tofauti kabisa, huyu bro ana matatizo gani? Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mashabiki wengi sana ikiwemo mpaka Baba Levo anaona kabisa kwamba hapa Linex bwana ana matatizo, amejichanganya, si kweli, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana kutokana na comment za wadau huko mitandaoni. Haya, huyu hapa anaitwa Yohana Makeke amesema kwamba bwana, hivi Kigoma hamnaga ng'ombe apewe huyu jamaa akachunge. Director Moses anasema kwamba bwana, melody ni tofauti na neno furaha yangu ni wewe sio neno lenye hatimiliki ya mtu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mbona hivi vitu ni viwili tofauti, presentation ya mashairi pia ni tofauti, bro una matatizo gani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa sababu kwamba bwana, kumbe neno furaha yangu ni wewe ni neno la kwake Linex, hamna mtu mwingine anaruhusiwa kulitumia. Kuna mtu ameuliza. Kwa sababu kwamba bwana, huu ni uvivu tu wa kurudi kwenye game. Kwa sababu bwana, hilo neno kalisajili wapi yeye? Hebu aende zake. Kwa sababu bwana, mbona mbingu na ardhi vitu hivi havifanani? Kwa sababu bwana, huyu jamaa naye bangi zinamzingua nini? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Nur Mark Vex amesema kwamba nyimbo ni tofauti, labda kama Kiswahili anakimiliki yeye, hakuna mtu anatakiwa tena kukitumia. Kwa msababu kwamba bwana, njaa ndio inayomtesa jamani, sio yeye. Hapo mniamini mimi. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mtu mwingine anasema kwamba bwana, labda neno furaha yangu ni wewe alilitunga Linex na likaingizwa kwenye kamusi. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mbona ni vitu viwili tofauti yo. So kwa kifupi ni kwamba comment zote ziko against yale aliyoyazungumza Linex kwamba nyimbo anazo claim kwamba zinafanana si kweli, hazifanani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.